Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Alhamdulillahi alladhi ja'ala alqur'ana ruhan la hayata bidunihi wa nuran la hidayata bighairihi. Wassalatu wassalam al-atammani al-akmalani ala khairi khalqillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu zangu wote tuliohudhuria hapa katika kongamano hili ambalo maudhui mama ni kukataa vitendo vya kishoga, vitendo vya usagaji na mambo ya kiasherati kwa ujumla wake. Na mada niliyopewa mimi ni mada ya malezi. Na jamii leo inalia na tupo katika anguko kubwa la kimaadili, tabia na mwenendo. Tupo katika mmomonyoko mkubwa wa maadili, tabia na mwenendo. Na kanuni ya kuanguka inasema kwamba hakuna anguko isipokuwa kuna sehemu lilipotokea. Na busara inataka watu waangalie wamedondokea wapi au wametelezea wapi. Kitendo cha kutokuangalia pale ambapo watu wameanguka au pale ambapo ndio sababu ya wao kuanguka, ndio sababu ya wao kuteleza, maana yake watu hawa wataendelea kuanguka na kuteleza siku hata siku. Kuna vitu miwaga na vifuatilia kwenye mijadala. Leo kuna taasisi nyingi za kijamii zinashughulika na watoto wa mtaani. Na mimi nataka niwaambie ndugu tuliohudhuria hapa, tunapokwenda kutengeneza jamii ni jambo ambalo nataka tuambiane ukweli, ili liyahalika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina, ili yule anayeangamia ajue kabisa mimi naenda kuangamia, na yule anayesalimika ajue kwa haya nasalimika. Lakini tusipoambiana ukweli, basi tujue tutaendelea na hali hii ya malalamiko, manunguniko, mashtaka, kelele. Sasa kuna watu leo wanashughulika sana na watoto wa mtaani, wanaanzisha nyumba za kuwalea watoto wa mtaani. Hili ni anguko, lakini kuna sehemu tulipoangukia. Itafika mahala hizi nyumba zitashindwa, kwa sababu production bado inaendelea, zinaa bado ipo, watoto wa zinaa siku hata siku wanaongezeka. Kwa hiyo watu wanashughulika na matokeo, na ndio mwanadamu amekuwa hivyo. Bahati mbaya, siku zote anashughulika na matokeo, anakwenda kinyume na kanuni ya kuanguka na kuteleza. Sasa huu ni mfano wa mengine mengi ambayo unaona namna jamii ya mwanadamu inavyohangaika. Hapa tuko jamii, tumetoka katika familia tofauti, katika maeneo tofauti, na jamii ni taswira ya familia na familia ni taswira ya wanafamilia. Tunapokuwa na jamii bora yenye maadili mazuri, mwenendo mzuri, tabia njema, maana yake jamii hii ina familia zenye maadili mazuri, ina familia zenye tabia nzuri, na ina familia zenye mwenendo mwema mzuri. Na maana yake kwamba familia hizo zina wanafamilia wazuri, wenye maadili mazuri, wenye tabia nzuri na mwenendo mzuri. Na kinyume chake hivyo hivyo, tunapoilalamikia jamii kwamba ni jamii ya hovyo, ina vitendo vya hovyo, ina vitendo vibaya, tabia mbaya, mienendo mibaya, maana yake jamii hii ina familia zenye tabia mbaya, ina familia zenye maadili mabaya, na ina familia zenye mwenendo mbaya. Na maana yake kwamba familia hizi zinaona familia wabaya, wenye tabia mbaya, mwenendo mbaya na maadili mabaya.
Kwa hiyo siku zote jamii haitengenezwi katika jamii, yani mtaani. Tunaitengeneza jamii kule ambako inapotoka. Sasa nikirudi katika kanuni niliyosema ya kwamba hakuna anguko lolote isipokuwa lina sehemu ambayo limetokea. Kwa hiyo hili ambalo limetukusanya kwa ajili yake la ushoga, usagaji pamoja na ndoa za jinsia moja na ya mfano wa hili, kwamba haya kuna sehemu ndipo tumejikwaa, na sehemu yenyewe ni sehemu ya malezi, makuzi na ujengaji, atarbia wa tanshia wa takwinu. Huku kama ni jiwe, hapa ndio tumejikwaa. Sasa familia ndio zinazotengeneza jamii. Tujiulize kwa ukweli kabisa, familia ambazo tumetoka wote hapa tuliopo, unahisi na kuziona ni familia zitakazoleta wanajamii wazuri, wenye maadili mazuri, wenye mienendo mizuri na tabia nzuri? Kila mmoja aseme na nafsi yake, kwa sababu wote tumetoka katika majumba yetu na familia zetu. Unaliona hilo kwamba tutapata jamii bora, jamii nzuri yenye maadili na mwenendo? Ukiona hilo haliwezekani, na kama nilivyosema, haya ni masuala ya kuambiana ukweli, kwa sababu ukweli ndio ambao unaokwenda kutuvusha na unaokwenda kutuondolea yale ambayo yanatukwaza. Sasa jiwe ambalo jamii yetu imefika hapa linaitwa malezi na makuzi. Sasa hivi hakuna tena malezi, nazungumza Uislamu ya Kiislamu, hakuna tena makuzi ya Kiislamu, hakuna tena uandaji. Shekhe amegusia hapa kwamba maimamu wanatengenezwa, viongozi wanatengenezwa na watu wanatengenezwa. Sasa jiwe ambalo tumejikwaa wanajamii hasa ya Kiislamu nakusudia, ni jiwe linaitwa malezi, makuzi pamoja na uandaaji wa jamii. Kama nilivyosema, tukirudi baadaye ikifika saa 6 usiku, saa 7, hatui jamii tena, tunakuwa ni familia, kila mmoja yupo ndani mwake na familia yake. Asubuhi kukikucha tunakutana jamii mtaani. Kwa hiyo familia zetu zikiwa ni familia ambazo zimepata malezi na makuzi, basi tutakutana jamii iliyokuwa na malezi na iliyokuwa na makuzi ambayo ni mazuri na bora. Na familia zetu zikiyakosa hayo, basi tuendelee kutarajia kwamba tutakuwa tunakutana jamii ambayo haina maadili, haina mwenendo mwema wala tabia. Na malezi ni kazi ambayo inatanguliwa na elimu na ujuzi. Lazima watu wajue nini malezi, makuzi yanatakiwaje. Na kwa muda niliopewa nitaleta mbele yenu nukta kama 5 6. Nukta hizi zinaitwa usuli tarbia wa tansha wa takwinu fil Islam liidadi aljili aswali, misingi ya malezi na makuzi katika Uislamu kwa ajili ya kuandaa kizazi. Na yeye sana atakimbilia wakati mwingine kumpa laana, kumbe haya wewe ndio uliyalea na umeyakuza. Na nataka niwaambie ndugu zangu tuliohudhuria hapa, hawa watoto namna wanayoyaona katika familia na mitaa ndio wanakuwa nayo hayo hayo. Wakiona mema watakuwa wema, wakiona mabaya watakuwa wabaya hivyo hivyo. Sasa malezi katika Uislamu yana misingi ambayo ndio tunajenga juu yake. Msingi wa kwanza, ikhtiyaru al-ummi saliha wa qabulu al-abi salih. Huu ni msingi wa kwanza, kwamba wewe baba ambaye ndio unaanzisha familia, unapotaka kwenda kuwa na familia, unatakiwa uchague mama mwema kwa ajili ya watoto wako wanaotarajiwa. Na wewe mama unayekuja kuposwa au familia ambayo amekuja mtu kuposa, Inatakiwa na nyinyi mumkubali baba mwema ambaye atakuja kuwa ni baba wa watoto wanaotarajiwa kupatikana. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama ameyasema yote haya mawili. Katika upande wa mwanamke mwema, Mtume anasema tunkahu almar'atu liarba'i. Siku zote wanaume wanapokwenda kuoa wanavutika kwa mwanamke na moja ya mambo manne, na yaleta sio kwa mpangilio. La kwanza lijamaliha, uzuri wake, kwamba mwanaume kamuona mwanamke kavutika na uzuri wake, kajitokeza kwenda kumposa ili amuoe. La pili lihasabiha, nafasi yake katika jamii na familia, yani familia yake ni familia ambayo katika jamii hiyo ina nafasi, lihasabiha. Jambo la tatu limaliha, ima kwa ajili ya mali yake. Kaona mwanamke huyu mfanyabiashara mkubwa ana mali, au mwanamke huyu ana wadhifa, basi ile mali inamvuta kwenda kumwoa mwanamke. Na jambo la nne walidiniha, au dini yake. Kisha Mtume akatoa taujihi dini, maagizo ya kidini kwamba sasa wewe Muislamu unapokwenda kuoa, fadhfaru bidhati dini, wewe vutika na dini ya mwanamke, ndio iwe msukumo wa kwenda kumuoa ili aje kuwa mwenzi wako katika maisha ya familia. Hii ni upande wa kuchagua mama mwema kwa ajili ya watoto wanaotarajiwa. Na upande wa baba kumkubali baba mwema, pia Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, man atakum tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikuijieni yoyote katika Waislamu mkamtia katika vipimo na mizani zenu, mkaangalia dini yake mkaridhika nayo, na mkaangalia tabia na mwenendo wake mkaridhika nao, fazawijuhu, basi mtu huyo mkubalini na muozesheni. Ila akhir hadithi, mpaka mwisho wa hadithi. Kwa hiyo huu ni msingi wa kwanza tunapokwenda kuitengeneza jamii, kwamba lazima jamii hii itokane na familia ambazo zina kiamu. Kiamu maana yake ni yale matukufu mazuri, tabia nzuri, mwenendo mzuri na adabu nzuri, inaitwa qiyam. Msingi wa pili, atarbiya wa tanshia ala alfitra, ndio hili shekhe pia aliligusia kwamba Allah alipomuumba mwanadamu alimpa umbile, alimpa fitra, na hili umbile linalindwa, linalelewa, linakuzwa. Wa hiya maarifatullahi wal imanu bihi wa tauhiduhu wal iftiqaru ilaihi. Na fitra maana yake ni kumjua Mungu Allah na kumwamini, pamoja na kwamba wewe ni fakiri kwake, kwa maana huna unaloweza kulifanya katika maisha wala kuweza ila kwa msaada wake. Na ndio maana hata washirikina utaona kipindi hicho wakiwa katika hali nzuri wanamshirikisha Allah, hawa muabudu. Wakiingia katika matatizo na shida, lile umbile linarudi. Fa idha rakibu fil fulki da'u Allaha mukhlisina lahu dina falamma najahum ila albarri idha hum mushrikuna. Walikuwa wakiwa katika safari zao, katika majahazi wanasafiri, bahari inachafuka, mawimbi yanakuwa makubwa, hapo miungu yote wanaitupa, wanamuelekea Mungu mmoja, da'u Allaha mukhlisina lahu dina, wanamuomba Allah kwa ikhlasu zote na unyenyekevu. Falamma najahum ila albarri idha hum mushrikuna, lakini Allah akiwasaidia akawafikisha nchi kavu salama, wanarudi katika ushirikina wao. Lakini wanapokuwa na shida, ile fitra inakuja kwamba wanajua yupo ambaye hapa ndiye pekee anayeweza kunitoa katika shida hizi, kunitoa katika majanga haya yanayonikabili. Kwa hiyo msingi wa pili wa malezi ni kumlea mtoto na kumkuza katika fitra, kwa maana dhukura wajitambue dhukuri wanapokuwa, wanawake wajitambue wanawake. Hili ni fitra, ni umbile ambalo Allah katuumba. Shekhe Abasilulu amezungumza na Shekhe Mbega amezungumza. Mtume katika hadithi anasema sallallahu alayhi wasallama, kulu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa Basi huzaliwa katika umbile ambalo Allah ametaka. Ametoa maumbile ya kike na maumbile ya kiume, na kila umbile akalipa hali zake tofauti na zingine. Kila mtoto anayezaliwa. Ndio maana hata leo hapa imesemwa tuchukue watoto waliozaliwa tukawapeleke sehemu tuwaweke huko, wasione chochote. Kuna mambo watayafanya fitratan, hawahitaji kufundishwa kwamba ni kitu ambacho Allah ameshakiweka katika miili yetu, katika ufahamu wetu na uelewa wetu. Inapofika utaona tu mwenyewe unajielekeza. Sasa Mtume akasema faabawahu, baba yake na mama yake ndio wanaofanya kazi sasa ya kumtoa katika hili umbile. Yuhawidani hii, umfanya akawa ni Myahudi, au yunasirani hii, au mfanya akawa Mnaswara, au yumajisani hii, au mfanya akawa pagani. Kwa maana si Myahudi wala si Mnaswara, yeye ni mwanadunia, yeye na dunia, dunia na yeye. Hana dini ya Kiyahudi wala dini ya Kinaswara wala dini ya Kiislamu. Kwa hiyo msingi wa pili, wazazi, jueni kwamba tunapokwenda kuitengeneza jamii kupitia kutengeneza familia, na familia zinatengenezwa kupitia malezi, makuzi pamoja na uandaaji wa kizazi kitakachukua katika fitra. Kwa hiyo fitra inalindwa. Na hapa niweke angalizo, kuna maneno huwa yanasemwa, na mimi nawaambiaga Waislamu, haya maneno yanayosemwa katika mitandao, katika mikusanyiko, katika vyombo vya habari kuhusiana na falsafa mbalimbali, konsepti, fikra, lazima Muislamu uwe na kipimo cha kupima usahihi wake na uongo wake na ukweli wake. Wanasema mtoto ni karatasi nyeupe. Mtoto sio karatasi nyeupe. Mtoto kila anayezaliwa kuna kitu kimo ambacho Allah ameshakiweka, kinaitwa fitra. Kwa hiyo wewe mzazi ndio una wajibu wakisha hiyo fitra unailea, unaikuza na kuiendeleza. Na wala mtoto sio empty kama tunavyoambiwa, moyo wa mtoto sio empty, yumo Allah tayari ameshajiweka humo. Kwa hiyo wewe Muislamu una kazi ya kuhakikisha kwamba sasa Allah unamsimika na kumtumanisha humo kiasi kwamba akuwe mtoto anamjua Mola wake. Sasa katika mtindo huu wa kuwaachaniza watoto, hatuna muda wa kuwalea katika hii fitra, wala muda wa kuwakuza katika hii fitra, wala muda wa kuwajenga katika hii fitra. Wajitambue, mabinti wajitambue na wavulana wajitambue. Imefika mahala sisi ndio tunawafanya wakati mwingine hawa tunaolalamika leo mashoga kuwa mashoga, na tunadhani kwamba ndio tunawapenda. Wakati mwingine kina mama wanaweza wakawa wanapenda kuwaambata watoto, na katika vitu vibaya katika maisha ya kifamilia, ugomvi kwa watoto, na hili sasa linakwenda kuwa ni jambo la kawaida. Baba anapigania watoto, mama anapigania watoto, kila mmoja anataka watoto wamwelekee yeye. Wanashindwa kujua hawa watoto, baba kashika mpini, mama kashika mpini, na wao wameshika makali ya baba na mama. Baba akivuta mtoto anaumia, mama akivuta mtoto anaumia. Lakini zaidi ya hayo, Mtume anasema laana Allahu man farraqa baina alwalidi wa waladihi, na katika riwaya laana Allahu man farraqa baina alwalida wa waladiha, Allah amlaani yoyote katika watu ambao anafarikisha kati ya baba na wanaye. Vile vile Allah mlaani yoyote anayefarikisha kati ya mama na wanaye. Leo baba anaweza akamkata mtoto na mama yake, hivyo hivyo mama anaweza akamkata mtoto na babake. Hawa wote kwa mujibu wa hadithi ya Mtume wamo katika laana za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala haiashirii mapenzi kwa watoto. Kama wewe baba unampenda mwanao, muunganishe na mama yake, na kama wewe mama unampenda mwanao, muunganishe na baba yake, madamu ni baba yake, kwa sababu baba kashika mpini, mama kashika mpini. Baba akikunja moyo, mtoto anaathirika, na mama akikunja moyo, mtoto anaathirika. Haya ni mambo ambayo ya kimalezi na kimakuzi Waislamu wayajue. Kwa hiyo msingi wa pili, Ni kumlea mtoto na kumkuza pamoja na kumjenga katika fitra, umbile, kwa maana amjue Allah, lakini pia ajitambue jinsia ya kike na jinsia ya kiume. Na hata ukiona viashiria vya kutaka mmoja anamili katika jinsia fulani, mzazi lazima uwe tayari kuingilia kati. Na kama nilivyosema, haya ni masuala ya kimalezi na kimakuzi. Leo watu wamelelewa hivyo mpaka wamejiona kweli wanawake, na wengine wamelelewa wamejiona wanaume. Wako wanawake wanajiona wanaume na wako wanawake wanajiona wanaume. Ni ile mind setting tu anavyoandaliwa. Msingi wa tatu, atarbiya wa tashi ala taa ay taatillah, ni kumlea mtoto pamoja na kumkuza juu ya msingi wa utiifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana imtithali al-awamir wa karahiyatul maasi ma'a ijtinabiha wa hajriha wa ta'rifum bil halal wal haram. Hapa sasa shughuli nayo, maana mtoto anakuwa katika nyumba anajua haram tu katika nyumba, anajua munkarati tu katika nyumba, ndio anacho, yani tokea anaanza kufahamu na kuelewa anayaona hayo tu. La shaka ataadapt tu naye atakuwa hivyo hivyo. Sasa msingi wa tatu ni kumlea mtoto, kumkuza na kumjenga juu ya kuwa ni mwenye kutii amri za Allah na amri za kila ambaye anastahili kutiiwa, na kumjulisha mtoto halali na haramu. Haya yangekuwa yamejulishwa, mambo ya kiasherati ya ushoga wanakuwa wanaona. Na wakati mwingine mzazi usiruhusu katika nyumba viashiria vya unutha. Alafu haya mambo tusione ya kawaida. Leo kuna vijana wanasuka nywele, wanatoboa masikio, wanavaa heleni, wanavaa cheni. Haya ni mambo ya unutha, luyuna, yani mambo ya kilaini laini, mambo ya kike kike. Sasa mzazi leo unakuwa tu upo tu, mwanao anakuja kasuka nywele, anakuja katoga masikio. Wazazi wapo, mashehe tupo, na hakuna kitu kibaya kama kutokwambiana. Maana yake ni kuruhusu twende tukaangamia. Mtume sasa katika hadithi anasema mfano wa jamii pale inapoishi katika maisha ni mfano wa watu ndani ya jahazi. Jahazi hili lina pati ya juu na pati ya chini. Kuna watu wako juu na kuna watu wako chini, na maji ya matumizi katika jahazi hilo yako juu kabisa kule. Hawa watu wa chini hawa wakitaka maji kwa ajili ya matumizi lazima wapande juu, waende juu kabisa kule wakachukue maji. Wakakaa bunge na shura, jamani, kwani tunasumbuka? Maji si yako chini huku, tutoboe tu hapa. Tukishatoboa tukihitaji maji tunachota tunatumia. Mtume akasema hawa watu wa juu ndio sisi tunaoswali, tunaovaa majuba kina mama, tunaojizuia. Wakiwaacha hawa watu wa chini ambao wao ndio wanafanya kila aina ya jambo ovu waendelee kuyafanya, basi jahazi litawazamia wote. Yaani wale wa chini wa juu wote watazama, wataingia majini. Na wakiwazuia katika kiwango cha kusema, na haya mambo ni mambo ya kusema. Mfano si Waislamu, hili swala la ushoga, ulawiti, hili sio swala la kuuma maneno, hili ni swala la kusema tu, si ndio Qur'ani imesema? Lakini mimi nataka niwaambie watu, labda katiba hiyo inatudanganya. Kikatiba sisi tuna uhuru wa dini, tuna uhuru wa kutangaza dini na kusema dini na kushawishi wengine waje katika dini. Hii swala la kikatiba. Sasa ni swala la kusema. Ushoga na mfano wa ushoga ni mambo yanaitwa fahsha wal munkar. Yaani ni jambo chafu, jambo ovu, jambo baya, linachusha, linakera, halipendezi, na haiwezi kwa Islamu ikafikia mahala ikawa ni haki ya kibinadamu. Haifikii Kiislamu. Na haya ni katika amali shaitani, ni katika amali za kishaitani. Hapa nimeweka aya tatu. Aya ya kwanza Bakara namba 168 mpaka 169. Allah anasema, ya ayuhannas, enyi watu, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, kuleni katika vilivyopo kwenye ardhi vya halali na vilivyokuwa vizuri. Muda utani, ukifika muda utani nani? Utanialeti dakika 5 ili niweze kabla. Wala tatabiu khutuwati shaitani, na wala msifuate nyayo za shaitani katika kula na kunywa. Kwa sababu gani? Innahu lakum aduwwun mubin, Hakika shaitani kwenu nyinyi ni adui wa wazi. Inama, hakika shaitani, yaamurukum bisui wal fahshai, anakuamrisheni, kwa maana anakushawishini, anakuamrisheni na kutakeni mfanye mambo mabaya na machafu. Wa antakulu ala Allahi ma la ta'lamun, na kusema juu ya Allah yale msiyojua. Kwa hiyo bisui wal fahsha, mambo mabaya na mambo machafu. Na wanachuoni wanasema khutwati shaitani kullu maasiyatin lillah, kwamba khutwati shaitani, kila maasi ambayo yanayofanyika Allah ima amekataza au mtume wake sallallahu alaihi wasallam, yakifanyika wale wanaofanya kipindi hicho wanamtii shaitani na wanamfuata shaitani. Kwa hiyo mashoga, mabasha, wanawake ndoa za jinsia moja, wote hao wapo katika amali shaitani, Qur'anan wa Islaman, ki Qur'an na Kiislam wapo katika amali ya shaitani. Na kipindi hicho yutiuna shaitana, wanakuwa wanamtii shaitani, kwa sababu ndio yaamur bil fahshai wal munkar, kwa sababu shaitani ndio anaamrisha mambo machafu na mambo mabaya. Kwa hiyo msingi wa tatu ni kuwalea na kuwajenga watoto na kuwakuza juu ya kutii amri za Allah. Mtume katika hadithi anasema, i'malu bi ta'atillah, nyie wazazi mtiini Allah katika maisha. Wataku maasi Allah, na ogopeni sana kumwasi Allah. Wamuru auladakum, na waamrisheni watoto zenu bimtithali awamir wajtinabu nawahi, kutekeleza maamrisho pamoja na kujiepusha na makatazo. Fadhalika wiqayatu lahum minan nari, mkifanya hivyo mtakuwa mmewakinga watoto wenu na moto. Kwa hiyo huu ni msingi, lazima watoto walelewe katika msingi wa twaa, na kikosekana hili, haya ndio tunayolalamikia, ndio tutaendelea kuyalalamikia. Msingi wa nne tuishie hapo kwa muda niliopewa. Atarbia wa tanshia wa takwinu ala tazkiyati nafs, ni kuwakuza, kuwalea, kuwakuza watoto juu ya msingi wa utakaso wa nafsi, kwa maana tanmiyatuha bil khairati wal amali salihi wa tathiruha, manake ni kuwalea watoto na kuwastawisha hali ya kuwa ni wenye kufanya mambo ya kheri na mambo mema. Na yaanze mtoto akuwe anayaona kwa baba yake na mama yake, anaona kauli nzuri, anaona matendo mema, anaona miamala mizuri. Hii inaitwa atarbia wa tanshia ala tazkiyati nufus, kwa maana lazima nafsi zikuwe zina utakaso. Na haya anayasema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi kwamba ala ina fil jasadi mudgha, tambueni katika mwili wa kila mmoja wetu kuna pande la nyama. Idha salahat salaha aljasad kullu, hilo pande la nyama likitengemaa mwili wote unatengemaa. Wa idha fasadat fasada aljasad kullu, na hilo pande la nyama likiharibika na mwili wote unaharibika. Ala wa hiya alqalbu, si lingine isipokuwa ni moyo na nafsi zetu. Kwa hiyo watoto ambao ndio baadaye wanakuja kutengeneza jamii, laiti sisi hatunalalamikiwa tungeyapata haya kipindi tumezaliwa tunakuwa tunayaona haya, malalamiko yasingekuwa katika kiwango hiki ambacho tunakishuhudia leo. Huenda yangekuwa ni yenye kujificha, na hatusemi kwamba haya mawili yatafikia mahali yatatoweka. Haiwezekani wema utoweke, wala haiwezekani ubaya utoweke, isipokuwa kuna nyakati wema unakuwa mwingi, ubaya mdogo wenye kujificha, na kuna nyakati uovu unakuwa mwingi na ubaya unakuwa mdogo. Kwa hiyo msingi wa nne ni kuwalea watoto katika utakaso wa nafsi, kwa maana kujalia katika mioyo yao wakuwe wakifanya mambo ya kheri, mambo mema wayaone. Kwa hiyo hili anguko la kimaadili, tabia na mwenendo, tumejikwaa maeneo mengi. Miongoni mwa maeneo ambayo ni mama ni swala zima la malezi, makuzi pamoja na uandaaji wa kizazi kinachokwenda kutengeneza jamii. Kwa hiyo jamii haitengenezwi mtaani, jamii inatengenezwa ndani ya majumba, ndani ya familia. Ni wakati umefika sasa familia za Kiislamu zisimame imara katika malezi na makuzi, na mwanzo wake ni mgumu, lakini tukishadidia jambo hili inawezekana. Mwisho kabisa, we baba au we mama ulioko hapa, ukishindwa kumlea mtoto kipindi anakula chakula chako, Analala kitanda chako, anatibiwa dawa yako, kila kitu, basi hautoweza tena kumlea kipindi anajitegemea. Kwa hiyo mzazi umepewa power na Allah Subhanahu wa Ta'ala, umepewa uwezo, lazima uone. Na haya ni mambo ya sasa hivi tu, lakini miaka ya nyuma wazee wetu tunaokaa nao sisi wanatuambia kina baba walikuwa na sauti katika familia zao na kina mama pia. Watoto walikuwa hawana pa kukatiza. Akienda kwa shangazi atakuta kisiki, akienda kwa nani atakuta kisiki, akienda kwa jirani atakuta kisiki. Ilikuwa haiwezekani ufanye upumbavu watu wakuache. Na lingine la mwisho kabisa, hiyo ni pawa ni kubwa zaidi kuliko mali. Mali za watoto zisitufanye zikatupotezea pawa yetu ya malezi na makuzi. Tuendelee kujiamini na tuendelee kusimamia malezi na makuzi, na hili ndio jiwe mama ambalo jamii imejikwaa na nyie mnashuhudia. Na swali niliuliza, kila mmoja aiangalie familia yake, anahisi ni familia ambayo inakwenda kutengeza jamii nzuri? Ukiona la, basi tuna kibarua cha malezi na makuzi na uandaji. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa.